Kwa sababu mimi nilipomwambia na ujauzito akaniambia tutoe.
Natoa pole.
Amekataa basi. Kwamba nitalewa mtoto.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
PTV Tanzania tumekufuata nyumbani kwako Tabata jijini Dar es Salaam. Labda tukufahamu jina lako tafadhali.
Mimi naitwa Farida.
Farida nani?
Farida Sakala.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu mimi ni Arusha.
Kwanza nikupe pole kwa kile kitu ambacho ninakiona mbele yako.
Asante.
Watazamaji wangependa kufahamu ilikuwa kuwaje mpaka wewe unapewa ujauzito na aliyekuwa bosi wako mwisho wa siku bosi amekataa ujauzito.
Ilikuwa sio jambo rahisi kwa sababu ni bosi, alafu amenipa ujauzito, alafu ameukataa. Kwa hiyo sio jambo rahisi, hata wewe pia nadhani unaelewa. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Ilichukua muda gani wewe kumwambia bosi kwamba una ujauzito wake?
Ilikuwa ni miezi miwili kasoro. Yeah.
Alivyokujibu kwamba mimba sio ya kwake, ulikuwa kwenye hali gani?
Sikuwa kwenye hali nzuri kwa sababu nilianza kuyajutia maamuzi yangu. Yeah.
Watazamaji, ni kwamba niko maeneo ya Tabata, ninazungumza na binti ambaye amepewa ujauzito na kijana ameukataa huo ujauzito, na ujauzito una miezi takriban miezi 3. Binti yuko nyumbani hafanyi kazi yoyote, analea ujauzito wake. Ndugu zako wanasemaje kuhusu ujauzito huu?
Hapana, hawezi kuongea chochote japo tu kwamba sasa hivi nimeshapata ujauzito na kikubwa kilichobaki ni kuilea mimba, kwa sababu mimi nilipomwambia na ujauzito akaniambia tutoe, na mimi siwezi nikatoa mimba kwa sababu siwezi kujua labda ndo Mungu ndo kashanipa mtoto huyo afu leo nikatoa mimba. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo, na ndo chanzo cha mimi na yeye kugombana, kutokupokea simu mpaka sasa hivi. Ni swala kwamba aliniambia nitoe mimba, mimi nikakataa. Yeah, ila ningetoa mimba na hisia yote mpaka sasa hivi asingekuwepo. Yes.
Wakati anakuambia kwamba hiyo mimba muitoe, alikutumia message ama mlikuwa mnazungumza?
Nilimfuata nyumbani kwake, tukawa tunazungumza, akaniambia kwamba mimi kama unataka tuelewane kwamba tutoe hiyo mimba. Nilivyokuja kukataa, basi ndo baadaye akanipigia simu akaniambia kwanza hiyo mimba mimi sio ya kwangu. Yeah.
Alisema mimba sio ya kwake.
Yeah.
Na ulikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Ni kama miezi 7.
Wakati upo kwenye mahusiano na huyo kijana Boncena, takriban miezi 7 hivi, hujawahi labda kuchepuka kwenda kwa mwanaume mwingine ama kijana mwingine ukaingia naye kwenye mahusiano, labda hiyo mimba ukaipata huko?
Hapana. Hapana. Sikuwa na mahusiano tena kwa sababu nilikuwa na mahusiano na yeye na imetokea kitu kama hicho, basi siwezi kumforce. Yeah.
Labda ikitokea sasa kwa bahati nzuri ukaja kujifungua na huyo mtoto akawa amefanana kabisa na huyo kijana ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano na akakupa mimba, huyo mtoto akawa amefanana naye kweli kweli, itakuwaje na yeye alishaikataa mimba?
Asa mtu kama amekataa mimba tena kuna swala lingine gani hapo? Kama amekataa basi. Kwamba nitalewa mtoto atakuwa, lakini siwezi nikajifungua eti nikampelekea mtoto wako huyo. Siwezi kufanya hivyo sababu alishakataa. Unaweza pia hata ukamwambia kwamba nishajifungua mtoto anafanana, na mwisho siku pia akakataa. Kwa hiyo ni bora zaidi kumlea mtoto basi. Yeah.
Kwa nini hujaamua kwenda nyumbani kwa ajili ya kulea mimba?
Kwa nini niende nyumbani? Ila muda ukikaribia nitaenda nyumbani, ila sio kwa sasa hivi mapema yote, kwa sababu mi inabidi nihudhurie kliniki, nina dawa ambazo nazitumia pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kufanya kazi yoyote mpaka itakapofikisha labda miezi 5 6 imeshakomaa, naweza nikafanya kazi, ila kwa sasa hivi siruhusiwi kufanya kazi yoyote.
Pole sana dadangu.
Asante.
Mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kuhusu hiki kitu ambacho kinaendelea. Binti kapewa mimba na kijana, lakini mwisho wa siku kijana ameamua kuikataa mimba. Inakuwaje hii?
Kwa sababu mimi nilikuwa kwenye project yake, mimi nilikuwa kama judge. Kwa hiyo nimefanya naye kazi kwa kipindi, baadaye nikaanza mahusiano na yeye. Kwa hiyo nilivyokuwa katika mahusiano na yeye, baadaye ikatokea hilo swala la ujauzito, na nilivyokuja kumwambia kwamba nina mimba, akanambia tutoe ujauzito, lakini mi siwezi nikafanya hivyo kwa sababu siwezi kujua labda Mungu ndo amenipa huyo mtoto alafu leo nikafanya hivyo. Kwa hiyo ndo sasa hivi nikimpigia simu zangu hapokei, nikimtumia message hajibu, yani kiukweli ndo hivyo.
Pole sana kwa mkasa huo.
Asante.
Labda kijana anafanya kazi gani? Ana talenti gani?
Yeye ana project ambayo inaitwa Boncena Got Talent 2021 ambaye ameianzisha sasa hivi, japokuwa ilikuwepo mwanzo ila sasa hivi tena ameirudisha. Inaitwa Boncena Got Talent. Yes.
Kwa hiyo umepewa mimba na kijana anaitwa Boncena.
Yes, anaitwa Boncena.
Na wewe ulienda pale kama jaji, kwa ilikuwa ni siku hiyo ya kwanza ama ni tangia mwanzo, tangia siku nyingi ulikuwa unafanya naye kazi?
Nilianza kufanya naye kazi ni muda kidogo umepita. Kwa hiyo ndo kwa sababu hii kazi zake hajaanza jana wala juzi, ameanza muda sana. Kwa hiyo ilivyofikia hii ya 2021 akanipigia simu, kwa sababu mimi ni mtu wake wa karibu, akanipigia simu, bwana, kuna kitu ambacho nataka nifanye hivi na hivi, tukaelewana na mimi nikaenda kwake kufanya hiyo project. Baada ya hapo tulivyomaliza kufanya hiyo project, tukaanzisha mahusiano. Kwa hiyo tulivyoanzisha mahusiano ndo nikapata sasa ujauzito. Na nilivyopata ujauzito ndo kama hivyo nimemwambia, naye amekataa.
Nani alikuwa wa kwanza kumapproach mwenzake kati ya wewe ambaye ulienda pale kikazi ama yeye mhusika bosi?
Ni yeye hapo. Yeah.
Wewe bosi alikugeuka.
Unajua mahusiano huwezi kusema kwamba ni kumgeuka mtu au la. Mahusiano unaweza ukaingia kwenye mahusiano ukajua kwamba uko kwenye mahusiano kumbe mwenzako hayuko real kama wewe ulivyo. Kwa hiyo ni hivyo.
Kauli gani ya kwanza ambayo alikuja nayo kwako wakati anaanza kuapproach?
Ilianza tu kama utani. Ile Farida, unajua mimi nakupenda, mimi nachukulia kama ni utani, lakini kumbe mwenzangu alikuwa anamaanisha. Kwa ni hivyo, siwezi nikaongelea sana kwa sababu ni mambo ambayo yameshapita. Ya, japo napitia kipindi kigumu, nilikuwa na biashara ambazo nilikuwa nafanya, inabidi sasa hivi ni stop kwa sababu si unajua tena masuala ya ujauzito yanavyosumbua. Siwezi kusafiri, siwezi kufanya nini, kwa hiyo nipo tu. Yeah.
Wako mabinti wengi sana ambao wanapitia mikasa kama hii. Mabinti wengi kwa mfano kuna binti moja nilishawahi kuzungumza naye, naye akapewa ujauzito, lakini kitu ambacho kilimkuta ni sawa sawa na hiki ambacho tunakiona leo kwako. Je, unadhani mambo kama haya yanapokuwa yanatokea yanaleta picha gani?
Haileti picha nzuri kwa sababu inabidi tujifunze pia, tuangalie na mahusiano ambayo tunataka kuingia nayo, kwa sababu kwa sisi wanawake tukienda kuomba kazi kokote pale, ila tuwe makini na mahusiano yetu. Yes.
Kijana ameingia mitini. Haujagundua kwamba kwa nini kijana amekimbia mimba?
Hapana, siwezi kujua, labda amekwepa majukumu. Unajua wengi wanapenda kuteleza, kwa ameona kwamba hapa nitapata majukumu, nitaanza kusumbuliwa, kwa bora nikatae.
Au labda kuna kitu kibaya ambacho ulimfanyia ndio maana nakataa mimba?
Amna, hapana,
Hujamfanyia kitu chochote kibaya ambacho kinapelekea yeye kukataa mimba?
hakuna chochote, ila tu nadhani amekimbia majukumu basi. Hamna kingine. Unafikiri wanakimbia nini sasa hivi? Wanakimbia majukumu. Yeah. Kwa sababu mimi nilipomwambia na ujauzito akaniambia tutoe.
Natoa pole.
Amekataa basi.
Kwamba nitalewa mtoto.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.